Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako. Mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi miwili. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
Hawa tukiwachekea wanaweza wakafuzu kweli kweli, tunaweza tukawadharau, lakini hawa Young Africans wanavyoonyesha wanaweza wakafuzu kwa maana ya mahesabu yao yakiwa yamekaa. E bwana, rasmi kabisa bosi GSM ametoa kauli na yeye pia baada ya kauli ile ya Engineer Hersi Said. Ujue engineer ndio ambaye alichafukwa zaidi. Yeye aliwaambia wachezaji "I'm ready to die if Young Africans will not go to the next stage." Yani bora nife kuliko Young Africans kushindwa kwenda robo finali msimu huu, na kuna wachezaji wataondoka ikiwa wakishindwa kuifikisha robo finali timu ya wananchi. Fikiria maneno kama hayo, Young Africans inashindwaje kwenda robo? Na imebakiza tu mechi moja ambayo inapaswa kushinda goli mbili, huku National Al Ahly anapaswa kushinda chuma anatakiwa kushinda mechi dhidi ya AS FAR Rabat. Sasa bosi naye ameingia, naye mzee wa Yanga bingwa, yeye ana yapi ya kuzungumza? Basi hapa utaenda kumsikiliza, nimekuwekea katika video hii, utasikia akizungumza kinaga ubaga, akitoa ya moyoni, akielezea kiundani juu ya mawazo yake, fikra zake, lakini pia na accreditation zake kuhusiana na Young Africans. Ikumbuke Yanga ina project ngumu kweli kweli msimu huu na wamepania vibaya mno. Ikumbuke kwamba katika kundi B ambalo walipangwa kwanza, hakuna ambaye alifikiria kama Yanga anaweza akaleta upinzani mkubwa namna hii, hesabu za kibabe za kiume zaidi. Kumbukwe kundi likuwa ni la Waarabu watatu, Young Africans ikiwa ndio timu pekee ambaye anatoka ukanda wa Afrika ya Mashariki. Sasa leo yupo na hesabu za moto kweli kweli, abakiwa na mchezo mmoja, anazitaka alama tatu, huku National Al Ahly anapaswa kushinda dhidi ya AS FAR Rabat. Yani ndicho ambacho wanakiwazia. Kwa hiyo sasa GSM Ghalib kama rais wa klabu ya soka ya Young Africans naye pia ametoa ya moyoni. Yaani ukiachana na maneno ambayo ameyazungumza Engineer Hersi Said, basi aliyazungumza Ghalib GSM ndio ambayo anaweza pia yakakushangaza ukasema kwamba hawa watu wametumwa, hawa watu wana nini, mbona wamekuwa wakali kiasi hichi? Lakini nikwambie tu ukweli kwamba kila kitu kinafanyika kwa sababu maalum, reason behind everyone, anafanya, kila mtu anafanya kitu kwa kufuatia na sababu zake maalum ambazo yupo nazo. Kiukweli Young Africans wanatakiwa kubustiwa kama hivi ambavyo Ghalib GSM anataka kuboost na anatikisa betri, anasema bwana, msimu huu by enemies, yani afe beki afe kipa, kuna wachezaji wataondoka. Of course lawama zimekuwa nyingi sana, hasa kwa Pacome Peodoh Zouzoua. Watu wengi wanamlaumu Pacome Zouzoua, wanasema mambo ni magumu, mambo hayaeleweki, Pacome anajifanya star, Pacome anajifanya yeye ni mwanaume wa shoka, Pacome anajifanya sijui yeye ndo star wa team, lakini Young Africans haina star wa team. Yes, tunakubaliana hivyo, lakini kwa nini Pacome alaumiwe kiasi hicho? Kwa nini Pacome apewe lawama kiasi hicho? Ghalib GSM anasema kwamba Yanga ni dude kubwa ambalo hata Waarabu wakilisikia wanatikisa vichwa kidogo, lazima wataumia. Sasa leo inaleta upinzani wa Pro Max Hedge, yani kwamba kana kwamba hakujawahi kutokea timu ngumu na kali kama Young Africans. This time around we try to fight with our enemies muda huu, yani tunapambana na watesi wetu wengi ambao wapo wengine ndani ya Afrika Mashariki, wengine nje ya Afrika Mashariki, lakini sina mengi sana kuambia zaidi ya kuambia kwamba Yanga.